Kanuni limerahisisha mechi hii kuja kuchezwa Zanzibar, na mwisho wa siku nafikiri burudani kila mtu ameipata, wale ambao walikuwa kiwanjani na wale ambao walikuwa kwenye TV. Simba wapi walikuwa bora zaidi? Nafikiri ni kile kile ambacho mwalimu Fadlu tangu anakuja Simba tumeanza kukiona kwenye timu yake. Na nakumbuka tarehe 20 mwezi wa 8 niliandika kwamba Fadlu atairudisha tena Simba Sports na Benjamin Mkapa atakuwa hapa mtu tena kama zamani. Kwa nini? Kwa sababu mbinu za Fadlu ni mbinu zile zile ambazo tunaziona kwa coaches wakubwa duniani. Umeelewa? Ndio hiki ambacho tunakiona ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa. Mechi 3, pointi 9, Simba kafunga goli 9, hajaruhusu bao hata moja. Unaweza ukasema ni perfect scoreboard ambayo Simba wako nayo mpaka hivi sasa. Na ambacho hasa unakiona kwenye kikosi cha Simba, Fadlu anataka kwenye mpira tunasema total dominance, total control ya mechi. Anataka amiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, lakini haruhusu timu pinzani iwe na kiasi kikubwa cha umilikaji wa mpira. Hiyo ndio falsafa ya Fadlu, na kwa kiasi amefanikiwa kuingiza hii kwenye vichwa vya wachezaji wa Simba. Ukiangalia Simba ilivyo, hakuna mastaa wengi sana, umeelewa, lakini mwalimu ameweza kutengeneza timu. So hii Simba sio timu ya mtu mmoja, ni timu ambayo inafanya kazi as a team, si ndio? Kama ni kwenda kukaba, wanakwenda kukaba as a team. Press, wanaweka pressure juu kwenye defenders wa Azam walikuwa hapo comfortable kuanza mashambulizi kuanzia pale nyuma. Leonel Ateba ni kila kitu ambacho mwalimu anakihitaji kwa namba 9 wake. Ameuliza kila swali gumu kwa defense line ya Azam. Ameuliza swali la physical, umeona Fuentes na Diaby namna ambavyo walikuwa wanapata shida. Ameuliza swali la kasi, umeelewa? Ameuliza swali la technical ability, yuko mzuri sana na ule mguu wake wa kushoto. Ni aina ya striker ambaye kila mwalimu angefurahi kuwa naye, na hata bao lake mmeona ambavyo amelifunga, composure ya hali ya juu sana, namna ambavyo ame finish. Kwa hiyo na ukimsikiliza Fadlu anakuambia hii ni only 15%, hii ni 15% ya Simba ambayo anaitamani, only 15%. Sasa mtu anasema hii ni 15% na namna ambavyo Simba anaiona, nikiangalia picha ya mbele binafsi naogopa. I swear, binafsi mimi nikiangalia Simba huko mbele kinachokuja, binafsi mimi naogopa kama hii ni 15%.
MZEE wa JAMBIA, jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa ni muunganiko ndani ya kikosi cha Simba.
Naam.
Kwa hiki ambacho wamekionyesha kwenye mechi tatu za hilo tatizo huenda limetibika.
Oh, so far huoni kama kuna shida ya muunganiko, kwa sababu unaona namna ambavyo kila mchezaji anajitoa kwa ajili ya mwenzake. Si umeelewa? So wachezaji wanacheza as a team, kila mtu kurekebisha kosa la mtu mwingine. Umeelewa? Fadlu yeye kuna vitu ambavyo anatamani kuviona kwenye timu. Ndio maana nasema so far timu ina only 15%. So inawezekana hata kwenye hilo swala lako la muunganiko, Fadlu anaona timu ina muunganiko kwa 15% peke yake. Umeelewa? So nafikiri kama unapenda mpira wa miguu, unapenda hiki ambacho Simba mpaka sasa wanakifanya. Yaani hiyo haijalishi wewe una imani ipi, unashabikia timu ipi, as long as una mapenzi makubwa na mpira wa miguu, basi unapenda hichi kitu ambacho kinaendelea Simba Sports.
Leonel Ateba ametibu eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi.
Definitely. Ni kila kitu ambacho mwalimu unahitaji kwa namba 9 wako. Ana press, unajua, ana press juu, energy yake, unajua. Alafu hasimami, movement zake, unajua physical ability yake, uwezo wake wa kushinda mipira juu, ule mguu wake wa kushoto, utulivu wake kwenye kumalizia. Unahitaji tena kitu gani kutoka kwa namba 9 wako?
Wengi wanajiuliza Golikipa Kamara kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo. Pengine kitu gani ambacho amekionyesha hasa kwenye mchezo ambacho wewe umekiona kama mchambuzi?
Kamara ni modern day goalkeeper, yani ni goalkeeper wa mwaka 2024. Sio, unaelewa? Na Simba umepata shida sana kwenye lango. Yaani shida nyingi za Simba hapa katikati ni kwa sababu hata golini kulikuwa hakuna utulivu. Jose Mourinho alisha kuzungumza, ukipata goalkeeper mzuri, si ndio, una mafanikio kwa 50%. Simba walikuwa nakosa goalkeeper mzuri, walikuwa na Aishi, lakini changamoto ambazo zimempata Aishi hapa katikati, Simba golini kukawa hakujatulia. Lakini kwa Kamara nafikiri solution au majibu ya hilo swali la muda mrefu pale langoni limeweza kupatikana. Anachokiongeza ni kitu gani kwenye timu? Fadlu yeye hamuoni golikipa kama golikipa, si ndio? Anamuona golikipa kama mchezaji mwingine wa 11. Kwa kwenye ile defense ya Simba usihesabu kama ina watu wanne, ina plus golikipa, ina watu watano, si ndio? Na ndio maana timu ikianza mashambulizi utamuona Hamza anasogea pembeni, Chema anasogea pembeni, Kamara anakaa katikati pale, si ndio? Yeye ndo mwanzo wa utulivu wa mashambulizi ya Simba, anajengwa pale nyuma kuelekea mbele. So unaweza kuona comfortability yake kwa namna ambavyo alikuwa anapasia, si ndio? Kwa hiyo nafikiri ametoa mchango mkubwa sana kutransmit ule utulivu kwenye kikosi. Yaani wale mabeki utulivu wao wanajua kwamba hata nikifanya kosa, kwa sababu unajua huwezi kucheza dakika 90 usifanye makosa. Lakini Che Malone najua hata kama nikifanya makosa kule haliwezi kuwa ni goli. Kwa hiyo kiakili beki unakuwa na huo utulivu. Hicho ndio kitu ambacho kama anakiongeza kwenye kikosi cha Simba.
Kupoteza kwa mchezo wa leo wa Azam pengine umechagizwa na ujio wa kocha mpya pamoja na benchi lake la ufundi.
Rais, kuna watu wana.
No. Wamepoteza dhidi ya timu nzuri, si ndio? Kwa sababu tangu mwalimu amekuja hakuna mechi yoyote ambayo amepoteza, na unaona kuna mabadiliko ambayo taratibu anayaweka kwenye kikosi cha Azam. So pengine mechi ya leo ukimtoa Simba, kama Azam anacheza na timu nyingine angeweza kushinda. Unaelewa? Yes, kwa hiyo mwalimu ana marekebisho ambayo bado anaweka kwenye timu. So mwisho wa siku huwezi kumlaumu sana kwa sababu alikutana na timu bora ya Simba.
Kushukuru sana.
Nashukuru.
Taki. Ha? Kabisa. Maliza.